Ndani ya town.
Na hayo yakijiri, viongozi wa Laikipia wametaka operesheni ya kiusalama ianzishwe ili kuwakabili wezi wa mifugo kutoka msitu wa Mukogodo na kupata mifugo walioibwa kutoka kwa wakaazi. Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere, mwenzake wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri na mbunge wa Laikipia Jane Kagiri walisema wakaazi wa Dodol huko Laikipia Kaskazini wameteseka vya kutosha mikononi mwa majambazi hao ambao vilevile wamewatia hofu kwa muda mrefu kwenye wiki zilizopita. Zaidi ya mbuzi 1200 na ng'ombe 250 wameibwa hadi kufikia sasa, hali inayozua mvutano kati ya maeneo ya Soit Oudo, Kurum na vilevile eneo la Saramba ambako wakazi sasa wamehama makwao.
Sisi ni jirani wema, lakini tumezungukwa na majirani ambao wako na uadui mwingi. Lakini ni lazima hata hao tutawaambia wasione kama sisi ni wapole, wafikirie sisi tumekuwa paka. Hatutakubali watu wetu wasumbuliwe, hata kama wako na bunduki zao. Pia sisi tutaamrisha serikali wachukue hizo bunduki zao, watu wetu wakae na usalama.
Serikali lazima ifanye operation ya Mukogodo Forest. Lazima tufanye operation na wewe Sara na Jane Kagiri. Hawa watu tusirudi mkutano hapa tena. Security team ya Nanyuki tuite. Tuambie Rais na Kaja. The only solution we want, without anything else, we must do an operation for Mukogodo Forest.
Sisi kama wamama hatuna hata chakula nyumbani, hatuna maji na usiku ikifika mtu unahangaika kwenda kutafuta maji, mtu unahangaika kwenda kutafuta pali ya kulala, na wengine wameashwa moja moja kwa manyumbani, umeashiwa mzigo kwa sababu wamama kama 20 wanakuja kwako.